Thank you. I'm Babu Owino, Chairman KUSO, Kenya University Students Organization, and Chairman SONU, Students Organization of Nairobi University. Considered both beautiful and respectful, the long flowing gowns are becoming more and more popular in the coastal region. Let's bring in our reporter, Tobias Chonji, with this report from Kwale County on the rising popularity of the Dera.
Some walk in it, some dance in it. But as women in this salon say, the Dera is the must-have dress that women from all walks of life right across the region are buying into big time. And as this lady calling herself Big Mama shows off in one of her own, most of the women here have divergent views of the Dera craze.
Watu nikivaa dera lakini naonekana mwanamke timamu uliokamilika kwa heshima zangu kamili, lakini sio kwa kazini. Hata kama kazi ya saluni, basi uko na kimini, kimfika hapa, hata mwanamume akiingia pia hana tabasamu na wewe. Lakini ukivaa dera, mashallah, hata kama una litako la kufika wapi, lakini angalau ulificha angalau.
Ama dira huwa mazuri sana. Kwa sababu gani? Ya heshima, hata haionyeshi shepu, hata kama uko shepu ya vipi, wewe uko sawa na uko comfortable na kazi yako.
Na mara nyingi madera huwa yanatoa umbile la mtu vizuri, hata kama uko vipi utapendeza. Na madera na muundo tofauti, kuna dera la kumwaya, kuna dera la kushika, na muhimu wa dera ni uwe na scarf ndio iwe dera.
Another woman here says she wears it because her boyfriend likes it so much.
Huwa anapendelea sana nivae madera kwa sababu pia ni mtoto wa Kiislamu, ni heshima.
To others, it is just a comfortable free-fitting dress that enables one to stay cool in hot and humid weather.
Dera huwa iko free, hainisumbui kwa mwili, navaa tu iko free. Sasa huwa inanipatia wakati mzuri wa kupata fresh air.
Hii madera ni nguo ambayo iko na heshima kwanza, ni ndefu, halafu uko free. Ukivaa hii nguo hauna pahali pa kubanwa banwa, na ukiketi unakaa tu smart. Ni nguo ambayo inapendeza mwanamke yoyote yule, si Mswahili wala si mtu wa kutoka bara.
Dera uko free style, uko free, yani kila kitu kimejiachilia tu.
The Dera is big business here in Kwale County. Out of every 5 shops that sell clothes in Diani town, 3 stock the Dera, and as we found out from both the sellers and tailors, it is a booming business.
Madera bila mtandio nauza 350, ikiwa na mtandio nauza 550. Ndio nguo zetu rasmi zaenda, wasichana, wamama na watoto pia wanavaa.
So high is the demand that roadside vendors now hang the dress on all available spots on roadsides and on the street in Diani. Both Helen Nyambura and Janet Katiku buy the deras for 230 shillings from Mombasa and sells the same for 500 shillings or more if it is to.
Kulingana na customer. Kuna wengine tunauzia 500, wengine tunauzia 700. Mtalii hatuwezi kumuuzia kama Mwafrika. Tunaelewa?
However, those with the tailoring skills like Halima Saif make more profits as they sell them for up to 1,500 shillings after buying a piece for 250 shillings. She says that some ladies give their own prescriptions, like if they want them tight or loose. At one of the roadside shops, we also meet foreign tourist couple who are bargaining for the same.
Mama versus mama. 200. Okay, for your price.
In their own dialect, they say mwanamuke ni kushebedua, and indeed the Dera is spreading like wildfire. And as heads turn to stare, the sellers continue to mint profits. Tobias Chonji, KTN Business in the county of Kwale.